Niwe nilivyo, mwanaume ama mweusi ama mrefu ama mfupi, ama niwe niliyezaliwa nilipozaliwa na kabila, sioni aina yoyote ya mchango ambayo mimi niliufanya kuwa hivi nilivyo, ila niko nilivyo na ninaweza kujielezea nikoje kwa sasa. Lakini kuhusu nani alikusudia mimi niwepo hivi nilivyo, siwezi kukueleza hilo. Lakini kwa kadri nilivyoendelea kutafuta kutaka kujua, nilijikuta chimbuko langu sio wazazi wangu, sio kabila yangu, sio hali ya jinsia yangu au rangi au taifa langu. Nilikuta kuna kitu kingine kabisa nyuma ya kila kitu, na hapo ndio tukakuta kitu kinaitwa Mungu. Na hapo nilivyokuta kuna kitu kinaitwa Mungu, nilivyoendelea kuchunguza zaidi, nikakuta hata Mungu ni cheo. Ndio nikakuta kitu kinachoitwa neno, ambacho hicho neno naambiwa vyote ninavyoviona ikiwemo na mimi nimetokana na huyo neno. Na nilivyoendelea kuchimba kugundua, nikagundua sio neno ndo mwisho. Nikakuta kuna uzima ambaye neno lilikuwa ndani yake. Nikagundua huyu uzima yani ndo chanzo cha vizima vyote, ndo hapo mwanzo wa kila kitu, anaitwa uzima, ambaye neno linatoka kwenye kinywa chake, analitamka kama utekelezaji wa anachowaza. Halafu Mungu kama cheo chake kinachofanya huu uumbaji uwe ulivyo. Na hapa nilipofika nimeshawishika binafsi, naweza nikakwambia asubuhi ya leo kwamba kuna ukweli hapo. Nilikuwa mwanamuziki, nilikuwa naandika mashairi, ni mtu mchunguzi, ni mbishi sana, niliyewauliza watu waliojaribu kunifikia na kunihubiria, kwa sababu mimi nimekuwa katika dini za asili, baba yangu ni chifu, nimekuwa katika hayo mambo. Kwa watu walipojaribu kunielezea habari hizi, kuna swali moja niliuliza kwamba Mungu huyu ambaye ninyi mnasema kwamba ananipenda na yeye ndiye mwanzo wa kila kitu, anayejua vitu vyote, imewezekanaje ajue na uwepo wangu na uwepo wa shetani, alafu aniumbe na aje aniweke mahali ambapo shetani anaweza kunifikia na anajua atanidanganya na anajua nitaanguka, halafu eti mgharimu maisha yake tena kuja kunisaidia? Kwa nini asingeweza kunisaidia moja kwa moja bila kufikwa na hali hiyo? Na hapo nilipokosa majibu na mtu wa kunijibu moja kwa moja ukweli huo, nilibaki hiyo kwa swali moyoni mwangu, na huenda ningekuwa nasubiria kwamba mtu atakayekuja kunijibu kwa usahihi swali hili nikalizika moyoni mwangu, huenda ningechukua hatua, lakini kwa mapenzi na makusudi yake hakusubiri nifikie hatua ya kufikiwa na huyo. Huenda alikuwa hajazaliwa, na mimi nitakiwa niwe mtu ambaye niko unavyoniona kwa sasa hivi, nikiwa ndani ya chumba changu, nikiwa nimevurugwa na vitu vingi, nikiwa na wazo la kwenda kumuua mtu ambaye alikuwa amenitoboa ubavu wangu, unavuja usaha, umetoboka, ni tundu kubwa, na madaktari wameniambia huenda siwezi nikapona tena, huenda ndani ya miezi 3 nisingekuwepo tena. Nikiwa katika hali hiyo, huyu mtu aliyekuwa amehukumiwa kwa kunifanyia kitendo hicho, nimemuona wakati natoka kupewa taarifa na daktari, yupo anasema amehonga fedha na kwenda gerezani baada ya kuhukumiwa miaka 5 na amerudi, na kesi ya kuhukumiwa inaendelea. Na hapa mawazo yangu yalikuwa naua mtu huyu kabla sijafa mimi. Na hapa kwa namna ya ajabu, nikiwa kwenye chumba kidogo cha giza, nuru ya ajabu iliangaza katika chumba kile. Hii nuru bado ninaikumbuka, naijua kabisa, naelewa ninapozungumza hivi iko ndani, mawazo yangu yote yanafahamu kweli huu, na sizungumzi kwa sababu ya chochote kile, kwa sababu hapa wewe unafahamu kweli huo na kila kitu ambacho mimi nakizungumza na kuhusu Biblia na Mungu wako. Hichi ninachozungumza ni kile ninachokijua mimi. Hali hii ya ajabu, chumba hichi kiliangazwa. Mimi nilikuwa ni mtu wa night club kila mahali, kwa hiyo nafahamu taa na rangi zake. Hii ilikuwa taa ya ajabu. Huu mwangaza ulikuwa hauna kivuli. Nilikuwa natazama pale kwenye kitanda changu, kwenye ile sakafu ya zamani iliyosakafiwa vizuri na nilu, nilikuwa naona paka kale kamchanga kadogo kabisa kama kavumbi, ikanipa hali ya kujua niangalie hata buibui juu ya dari ningeweza kuiona. Ule mwanga ulinipa kuona kila nilichotaka kuona.
Macho yangu yalidanganyika na nilibakia pale kwa muda ambao siukumbuki, lakini kuna maneno nilisikia, hali hiyo unayoamua na kupanga, ikiwa utaahirisha nitakuponya mpaka ushangae. Niliahirisha shauri hilo, niliponywa nikashangaa ndani ya wiki moja, ambapo nilikuwa nasema mimi sitapona, na kuanzia wakati huo hali hii haijawahi kutoka kwenye kichwa changu, na ikaanza kunipa experience mpya katika kufuatilia kujua. Nikagundua lile swali langu la kwamba kwa nini Mungu ajue kabisa ya kwamba shetani na aniweke pale ambapo najua atanifikia na atafanya vile alivyofanya, halafu karibu maisha yake. Why? Nikakuta alinipa nafsi. Nafsi ni mawazo mengi mahali pamoja, na kila wazo lina hiari ya kiutashi, kimaamuzi, haliingiliwi. Mpango huu wote upo ili aipate nafsi ya mwanadamu iliyo hiari kwa hiari yenyewe kuwa Mungu, ambayo hali hiyo Adamu alipewa akakataa mwanzo, imerejeshwa. Uwezo wa kujiumba wewe uwe Mungu au wewe unachokitaka uko kwenye mikono yako, sio mtu mwingine yeyote anayehusika. Inategemea taarifa gani ambazo umeziamini zimekuja moyoni mwako. Na huenda wewe ni mgonjwa uko hapa na madaktari wamekwambia, wengine walivyokuwa wameniambia mimi kuanzia hapo sikutumia dawa yoyote na ni mzima mpaka leo. Na hata nifanye kazi walikuwa wameniambia nitakuwa siko normal kwa sababu eneo lilikuwa nimetoboka mfuko wa mapafu na vitu kama hivi. Lakini leo hata nifanye kazi ngumu kiasi gani na mwili wote na viungo viupe, mahali ambapo sisikia maumivu ni mahali hapa. Huenda uko hapa, tatizo ulilonalo umeumbiwa kwa taarifa uliyoisikia, mawazo yako yameichukua hilo. Lipo linaishi kwenye maisha yako kwa sababu liko kwenye mawazo yako. Mwili wako ni mtekelezaji wa mawazo yako yamebeba nini. Liko neno asubuhi ya leo linataka kuiondoa hali hiyo. Hebu using'ang'anie naye. Uwezo wa kujiumba wewe uwe mzima unao. Uwezo wa kujiumba wewe uwe kila kitu unao. Uwezo wa kuwa unachokitaka unao. Na sio muda mrefu unaotakiwa kutumia kwa hali hiyo. Ni uamuzi wa sekunde moja unaweza kubadilisha kila kitu. Oh, haleluya. Asante Mungu kwa sababu umetupa kujua huku. Tulidanganywa zamani, tukakesha kwenye milima, tukakesha kwenye kufunga na kuomba, tukifikiri ndio mabadiliko yanafanyika kule. Kumbe hali ile ni kujisisimua. Lakini ghafla siku 5 7 zilipoisha za kufunga kwangu, nilipokuja mtaani niliishi siku 2 tu, nilirudi katika hali hiyo. Sikuona hali ile inanisaidia. Kumbe kusaidika katika hali hiyo ni msaada wangu mwenyewe, sio kutoka nje ya mtu yoyote. Uliponipa nafsi, ulikuwa umenipa mamlaka kubwa mno ambayo hata wewe mwenyewe ukitaka kufanya kazi kunipitia mimi utahitaji idhini yako. Oh Baba, asante kwa sababu umenipa kujua hichi sasa. Nami nakisema kwa wenye masikio waweze kusikia, huenda watakaokuwa tayari kufikiria tofauti na hivyo, huenda wanaweza kufanya hivyo na maisha yao yabadilike kabisa kwa kujiona wao ni Mungu. Watajikuta wameunganishwa na kila kitu na kila kitu kimeungana na wewe, maana wewe ndio sababu ya vyote hivi kuwepo na mimi nikiwemo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi apige kelele makofi.